Bas, karibuni kwenye shamba langu. Mimi ni kwa majina ni Reverend Isaac Parmasai Tarus, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la AIC Kaplemur, na vile vile mimi ni mkulima, mimi nafanya mixed farming. Kwa hii shamba Mungu amenibariki, ninashukuru kwamba ninafanya kazi na mkono yangu, na ninashukuru Mungu kwamba ninapata karibu kila kitu kutoka kwa hii shamba. Ninashukuru kwamba sisemi ninaenda kununua kila kitu kwa duka. Nataka niseme ya kwamba ni vizuri kufanya kazi na mikono yako, kwa sababu ukiangalia hii shamba yangu ndogo Mungu amenibariki. Jambo la kwanza, ninapanda chakula yangu, ninapanda mahindi mahali pale, ninapata mahindi ambayo tunatumia na familia yangu, hatununui mahindi. Jambo la pili, ninashukuru Mungu nimechimba maji, niko na kisima, unaona hapa tangi, niko na mota ya kupiga maji, ninajaza mahali hapa, na ninapokuja hapa ninashukuru kwamba nimepanda vyakula hapa. Kwa hivyo ninapata chakula yangu kutoka kwa hii shamba ndogo ambayo Mungu amenibariki. Ukiangalia pande hiyo niko na mboga, niko na almost aina zote za mboga. Niko na kwa mfano niko na saga, niko na nderema, niko na sukuma pale, niko na suja hapo, na hata niko na ile aina ya sukuma nyingine pia. Na ninashukuru Mungu kwamba ninapata aina za mboga kutoka kwa hii shamba. Vile vile nina fruits ambayo nimepanda kwa hii shamba. Ukiangalia hapa mbele niko na avocado aina ya grafted, na pale pia ukiona vile imezaa, ninashukuru Mungu imezaa vizuri mwaka huu. Niko na tunda la white sapota mahali pale, niko na avocado, niko na lakwa sapo, niko na hapa pia niko na tunda pears, inaitwa pears. Ninashukuru Mungu nimepata hapa. Pia niko na fruits aina hii, kwa lugha yetu tunaita matunda ya damu, na tunashukuru Mungu tunapata kutoka hapa. Hapa kuna mioko, nimepanda mioko iko almost kuzaa. Kuna pineapples hapa pia tumepanda pineapples, na kuna pepino fruits pale pale, na aina nyingi za fruits ambayo nimepanda katika hii shamba. Ninataka niseme ya kwamba ni vizuri unapofanya kazi utaweza pata kila kitu kutoka kwa shamba yako. Kwa hivyo nimesema kwamba hapa sinunui maji, ninapata maji kutoka kwa kisima yangu, ninapata mboga zote kutoka hapa na matunda. Na jambo la pia nataka nishukuru ni kwamba kwa sababu mimi ni mkulima, nilisema niko na ng'ombe pale, ninatumia samadi kutoka ng'ombe nikuje nitengeneze energy yangu hapa, ama ninatumia energy aina ya sistema bio, nimewekea biogas hapa. Kwa hivyo nataka nishukuru kwa sababu sinunui gas kwa sasa, na hata kwa sababu ya vile nchi iko hakuna kuni, kwa hivyo tunatumia kama familia gas hapa. Kwa hivyo sasa hatununui gas. Ukiangalia hiyo pipe inapeleka gas kwa nyumba na tunapiga chakula, mama anapiga kila kitu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na ombi langu kwa sababu sijafanikiwa kupata sola, hapo ndipo tunataka nimalizie kutafuta sola. Nataka niombe nipate sola. Nikifanikiwa nipate fedha, nataka niweze kuweka solar panels kwa sababu hiyo ni free. Nitakapopata hiyo nitatumia sola kupiga maji. Saa hizi ingekuwa imejaza maji hapa ambayo nitatumia kwa shamba irrigation hapa, na hata nyingine iende kwa dairy ya ng'ombe. Kwa hivyo nataka nishukuru kwamba tukifanya bidii hautanunua chochote ile vitu ambayo hatuwezi ku produce, hiyo ndio tunaenda kununua, lakini chenye tunastahili kufanya kazi kwa mkono wetu tunaweza pata kila kitu hapa. Unaweza pata energy free, unaweza pata maji ambayo hautalipia, unapata baada ya biogas unatumia hii kuweka manure na kila kitu itakuwa sawa. Vile vile kwa mboga, wakati mwingine kuna madudu ambayo inavamia, ninatumia pilipili. Ukiangalia hapa nina aina za pilipili, nina pilipili. Of course juzi ukiangalia kuna mbegu hapa, nina shaka, nina gonga gonga na nina spray juu ya mboga, na mimi naona ya kwamba Hiyo madudu inaisha. Kwa hivyo ninajaribu sana kusema kwamba nisiende kwa duka. Chenye nataka nihimize especially young generation, ninataka nihimize vijana kwa wakati huu wamependa sana kila kitu ya kununua. Mimi nashukuru Mungu kwamba we mtu ukiamuka na kufanya kazi na mkono yako, kuna vitu ambao utanunua. Kwa hivyo nataka nitie moyo vijana wetu ya kwamba you can use your hands. Mungu amekubariki na kufanya kazi aina yote, kwa bora tu umebarikiwa na shamba, you can produce anything ambayo uko naye. Na ombi langu pia nimesema nina ombi, nikipata fedha nataka niweke hiyo sola, na pia nataka niweke niweze kufuga mbuzi ya maziwa. Nimeweka hoda mahali na hivi karibuni nitapata mbuzi ya kukama, na hiyo itanisaidia upande wa maziwa pia. Ile wakati ng'ombe haina maziwa nitapata maziwa ya mbuzi na nashukuru. Vile vile nataka tunaomba na mama tuweze kuongeza kuku. Nataka tuweze kuweka kuku ikuwe nyingi, kwa sababu tukiweka hiyo tutapata pesa. Watoto wetu watasoma vizuri bila shida yoyote. Watoto watapata chakula kutoka hapa, watapata matumizi ambayo watatumia, na hata na sisi wakati tutakapozeeka nitakuwa niko na investment ambayo sitatarajia kwamba nitalishwa na watoto tu. Nataka watoto wajikaze, wafanye mambo yao, na yale ambayo nitakuwa nimefanya kwa wakati wangu nitabariki, ambayo nitakuwa nimebarikiwa nayo nitatumia na itanisaidia na mke wangu. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Biblia inasema ya kwamba unapofanya kazi kwa bidii utafuna. Kila chochote ambayo ukiweka bidii utafuna.